Karibu tuzungumze na Dickson Ambundo, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha Fountain Gate FC, na leo wako hapa katika uwanja wa KMC kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans hapo kesho. Tutasikia kutoka kwake maandalizi yao, lakini pia namna ambavyo anakwenda kukutana na waajiri wake wa zamani. Ambundo, mambo vizuri?
Poa poa, niko fresh, sijui.
Mambo yanaendaje?
Poa sana, Mungu anasaidia.
Hali ya hewa Dar es Salaam vipi na kule Manyara?
Huku joto sana, kule kuna hali ya baridi baridi kidogo.
Ushindani wa ligi unaonaje, Dick?
Ushindani wa ligi bana ni mgumu, timu zimesajili vizuri, ukiangalia kila timu inataka kufanya vizuri. Ila sisi kama Fountain tuna malengo yetu kama timu kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwa kwenye nafasi nzuri. Ndio.
Mmeshaonja ladha ya top 4 pale juu. Kipi ambacho hasa mna focus nacho kama wachezaji kwenye msimu huu mpya?
Kama nilivyokuambia, kama timu tuna malengo yetu kumaliza katika nafasi nzuri za juu. Nadhani kuwa kwenye nafasi nne ile ni moja ya malengo yetu. Tumejiwekea kuwa nafasi ya 4 mpaka 6. Nadhani ni sisi kama wachezaji tutahakikisha tunapambana ili kufikia malengo tuliojiwekea kama timu.
Mmekuwa mkifanya vizuri sana kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Kesho mko dimbani dhidi ya Young Africans hapa katika uwanja wa KMC. Yapi maandalizi yako?
Sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapambana, tunaipambania timu, tunaipambania nembo ya club, lakini tutaenda kwa kuwaheshimu wapinzani. Yanga ni timu kubwa, ukiangalia ipo kwenye nafasi za juu, inapigania ubingwa nadhani. Na sisi kama Fountain, kama nilivyokuambia, tuna malengo yetu kama wachezaji kuhakikisha tunamaliza kwenye nafasi za juu. Mchezo utakuwa mgumu, nadhani tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo.
Unakuja kukutana na Young Africans, moja ya timu ambayo uliwahi kupita hapo. Ugumu ukoje?
Kama nilivyokuambia ni timu kubwa. Ugumu unaanzia hapo. Yanga ni timu kubwa, ila sisi tutaenda kwa kuheshimu na kupambana kama wachezaji kuhakikisha tunafanya vizuri.
Kwa nafasi yako, nani ambaye hasa unahofia kukutana naye Young Africans?
Mimi sihofii kukutana na mtu yoyote, ila tutakao kutana naye sisi tutakabiliana naye. Ndio.
Mmejiandaa, pengine mnaamini mtapata alama tatu mbele ya Yanga? Mlishindwa kuchukua kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa ligi mbele ya Simba.
Nadhani tulikuwa tunajitafuta na timu yetu sasa hivi nadhani na kiwango bora, na huu ni mpira, dakika 90 ndio zitaamua mchezo huo. Ndio.
Neno lolote kwa mashabiki na wadau ambao pengine kesho watakuwa upande wenu?
Mashabiki na wapenzi wa Fountain Gate waliopo Dar es Salaam na ambao wapo Manyara wajitokeze kwa wingi kesho kwenye mchezo wetu. Nadhani uwepo wao utatupa nguvu sisi kupata matokeo.
Shukrani.
Asante sana.